Zaburi ya 91 mstari wa pili. Zaburi ya 91 mstari wa pili. Biblia inasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtegemea. Sema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtegemea. Unaona eh? Mwandishi wa Zaburi anasema mimi nimeamua na nimesema kabisa mbele ya watu ya kwamba Bwana atakuwa kimbilio langu la kwanza, tena atakuwa tegemeo langu, tena atakuwa tumaini langu nambari 1. Kwa nini watu wengi hawafiki mbali? Kwa sababu wanapokutana na changamoto wanakimbilia kwanza kwa wanadamu, wanakimbilia kwanza kwa ndugu, wanakimbilia kwanza kwa marafiki, wanakimbilia kwanza kwa washauri, washauri wa kibinadamu. Halafu washauri wakishindwa, wanakimbilia kwa Bwana. Sasa hapo utakuwa umefeli na huwezi kufika mbali. Sema amen, haleluya. Ngoja nikupe siri. Kama unatamani kufika mbali popote pale ulikoazimia kufika, kama unatamani kufika, zingatia hili ya kwamba Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa kimbilio lako nambari 1. Kila unapopata tatizo, usianze kuwakimbilia watu. Watu wanafaa kuwa kimbilio la pili au la tatu au la nne kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Sema amen. Ngoja unielewe vizuri. Kwa mfano, umekwama ada ya watoto, shule zinafunguliwa Jumatatu. Ukiangalia mfukoni huna kitu. Ukiangalia kwenye M-Pesa huna kitu. Ukiangalia kwenye akaunti ya benki huna kitu. Sasa usikimbilie kwenda kukopa kwa wanadamu. Utafeli kufika mbali. Jambo la kwanza, kimbilia kwa Bwana. Yeye ambaye atapeleka msaada kwa ajili ya maisha yako, kimbilia kwake kwanza. Hizi sauti za watu ambao wanakimbilia wanadamu, nasema kimbilia kwa Bwana kwanza. Haleluya. Biblia inasema heri kumkimbilia Bwana, heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu au wanadamu. Ukitaka kukwama kwenye chochote unachofanya, kila unapopata shida ukaanza kuikimbiza shida yako kwa watu. Ukikosa msaada kwa wale watu, ndio unaenda kutafuta msaada kwa Bwana. Hapo umefeli. Sema amen. Sema tena amen, haleluya. Utakuwa umefeli. Yaani kama kuna vitu ambavyo Mungu anafurahishwa navyo ni kuona katika kila changamoto mtu wa kwanza kumkimbilia na kumkimbizia changamoto yako ni yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye amesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, na yule anayenikimbilia hata aibika. Bwana akupe roho ya kumkimbilia Bwana na sio kuwakimbilia watu. Kuna watu, alafu huyu Daudi anasema Bwana atakuwa kimbilio langu na tumaini langu na ngome yangu. Kuna watu hapa wameokoka, lakini Bwana sio ngome yao. Wamefanya pengine ndugu zao ndio ngome zao, au biashara zao ndio ngome zao. Sikiliza nikueleze. Humu usimtegemee hata ndugu katika Bwana. Usimtegemee hata ndugu katika Bwana, hata kama ni ndugu yako wa kuzaliwa naye tumbo moja, usimwangalie katika shida yako. Wacha Bwana ainue watu kwa ajili yako, na sio wewe ujitafutie watu kwa ajili yako. Usiende kunyenyekea nyenyekea mbele za watu, maana kuna watu wana hizo kasumba za kulambalamba watu miguu. Nenda kamlambe Yesu miguu, hautaaibika. Ya. Kalambe miguu ya Yesu, hautaaibika. Haleluya. Yaani kama kuna vitu ambavyo mimi sitafanya ni kulamba watu miguu. Unakimbiza kimbiza shida zako kwa wanadamu. Wanadamu hawana msaada wa kudumu. Ngoja nikuonyeshe. Biblia inasema mvua ikafungwa miaka 3.5 katika Israeli. Watu walikuwa hawana chakula, hawana chochote. Eliya akaanza kukimbilia kimbilia matajiri pale pale Israeli waliohifadhi chakula, walioweka chakula kwenye magala. Yeye akamwendea Bwana. Bwana akamwambia sasa nenda, kimbia, nenda kajifiche msituni kwenye kijito cha Kerithi, kakae pale. Nitawaagiza kunguru watakuletea mkate na nyama asubuhi, mkate na nyama jioni. Aya. Unaona faida ya kumfanya Bwana kuwa kimbilio? Unapomkimbilia Bwana katika shida yako, Bwana ndo anayeagiza nani akuhudumie, nani akusaidie, nani akutetee, nani akupe shida haja zako. Haleluya. Sio wewe kuanza kukimbilia watu. Unategemea tegemea watu. Ukimwona mtu ana visenti senti unatetemeka kama mbwa. Hoja kumuonaga mbwa. Mbwa akimuogopa mtu anafanyaje mkia? Anafyata na mkia. Kuna vijitu vimeokoka havimtumaini Bwana, viko kama mbwa, vinalambalamba miguu ya watu wenye hela. Nenda kalambe miguu ya Yesu, hutaaibika. Ya. Unanielewa vizuri? Baadaye maji ya kile kijito yakakauka. Eliya akaanza kuwayawaya, sasa nifanyeje? Niende kwa nani? Akamwambia Bwana, sasa nafanyeje? Bwana akamwambia nenda Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe huko. Aha, kumbe ukimfanya Bwana kuwa kimbilio lako la kwanza katika shida yako, yeye ataamuru watu bila kujali hali zao, bila kujali utajiri wao, bila kujali walichonacho. Sasa angalia, kwa akili ya kawaida ungefikiri kwamba Eliya alipaswa kwenda kukaa kwenye nyumba ya tajiri mmoja pale ili apate kulelewa. Lakini tofauti na akili na mawazo ya mwanadamu, Mungu anamwambia Eliya, kuna mwanamke mjane ambaye hana kitu, amebakisha konzi moja ya unga na mafuta kidogo kwenye chupa. Huyo ndiye atakulisha miaka 3.5. Tafuta ushauri wa Bwana, tafuta maelekezo ya Bwana, tafuta. Acha kuenenda kwa macho, acha kuenenda kwa macho, kwa sababu msaada wa Bwana hautoki kaskazini wala kusini. Sema amen. Unaelewa vizuri? Mungu Bwana, na usijidharau. Maadamu unamtegemea Bwana, maadamu Bwana ni tegemeo lako la kwanza, maadamu Bwana ni kimbilio lako la kwanza, utaendelea kusota tu kama umefanya vitu na watu kuwa kimbilio la kwanza. Ngoja nikueleze. Bila kujali hiyo changamoto ni kubwa au ndogo, hata kama umekwama shilingi 50,000, usichukue maamuzi ya kusema oyae kileo hebu nipe 50,000 hapo. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu nimekwama, sina 50,000.
Nifanyaje? Alafu Mungu akikuelekeza, yani manake maelekezo ya Mungu yanakupa hatua za kwenda mbele. Lakini unapofuata maelekezo ya moyo wako urudi nyuma. Unaelewa vizuri? Unaweza ukapata kweli ile 50,000 kwa ujanja ujanja wa kukopa kopa. Lakini leo unapiga hatua za kurudi wapi? Hapo nafikiri kila mmoja ameguswa hapo. Kila mtu anaangalia amekopa wapi. Yaani wewe sikiliza nikueleze, jifunze kumtegemea Bwana. Jifunze kumfanya Bwana kuwa kimbilio la kwanza. Shule zinaenda kufunguliwa, una kitu, usianze kuangalia vikundi gani vinakopesha. Wewe tafuta siku moja, njoo keshe hapa, mwambie Bwana, nimekuja, nimekuja kama nilivyo. Angalia, ninao watoto wanne, wote wanasoma. Huyu anadaiwa 500,000, huyu anadaiwa 300,000, huyu anadaiwa 400,000. Nyumbani sina kitu, lakini najua wewe unavyo, ndio maana nimekukimbilia. Bwana, nisiaibike wala nisiaibikie matumaini yangu. Simama mwenyewe Bwana. Maana umesema na watoto wake watafundishwa na Bwana. Kama wewe ndio utakayewafundisha watoto wangu, hii ina maana utagharamia ada zao na mahitaji yao. Siku moja kuna baba mmoja alikuja kuniomba nimsaidie ada ya watoto. Huu ni ushuhuda wa kweli. Na mimi nilikuwa sina hata 100. Kwa nje ananiona kama nina hela, kumbe sina kitu. Nikamcheki, nikaona huyu amekosea. Nikamwambia twende, nitakupeleka mahali utapata hela ya watoto. Uko tayari? Eh. Nikamwambia funga. Masaa 24 nikampeleka mlimani. Nikampeleka wapi? Mlimani. Tukakesha mpaka asubuhi. Tunaomba ada za watoto. Tulivyomaliza tumeshuka, anafika nyumbani saa 12 asubuhi, akamkuta mgeni amekaa sebuleni saa 12 asubuhi. Akamwambia sijalala. Bwana ananiambia peleka hii 600,000 kwa fulani. Sijui una shida gani? 600,000. Mtu hajalala, wewe mkimbilia Bwana. Kuna watu hawatalala kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya mahitaji yako. Unahangaika kuwashirikisha watu shida zako, wanakuchora tu. Unajifunua funua mbele za watu. Jana tumelala na njaa, unafikiri wanakuonea huruma? Nenda kamwambia Bwana nimelala na njaa. Na imeandikwa hutamwacha mwenye haki afe na njaa. Mpaka leo yule ndugu hajasahau. Mpaka leo akiwa na shida anaendaga pale nilipompelekaga. Nilimuonyesha mahali pa kuchukua pesa. Na wewe Bwana ndiye ngao yako na kimbilio lako. Bwana ndiye msaada wako. Acha kutegemea watu. Ndoa ina migogoro. Acha kupeleka migogoro yako kwa wanadamu. Wanakuchora tu. Mgogoro wako wa ndoa pelekee Bwana. Mume wako amekuwa na kiroboto kichwani, pelekee Bwana. Anarudi usiku wa manane, pelekee Bwana. Usipeleke kwa baba mkwe wala kwa mama mkwe, pelekee Bwana wa majeshi aliye hai. Pelekee Bwana wa majeshi aliye hai. Maana kuna watu wako hapa, mume akikorofisha kidogo, baba mkwe, utasota sana. Utasota sana. Pelekee Bwana. Mfanye Bwana kuwa kimbilio lako la kwanza. Kwa sababu haya maamuzi yenu kwanza hata mkufanya na mama mkwe au baba mkwe. Mlifanya wenyewe. Na hamkutaka hata mtu ajue. Mungu peke yake ndiye alikuwa anajua. Tena mkaapishana watu wasijue mapema. Mungu tu ndo anayejua. Sasa yakilipuka, pelekeni aliyejua tangu siku ya kwanza. Tangu ya. Mimi nimesema Bwana atakuwa kimbilio langu la kwanza. Bwana atakuwa ngao yangu ya kwanza. Bwana atakuwa msaada wangu wa kwanza. Bwana atakuwa tumaini langu la kwanza.
Yesu wangu ni kimbilio, hata wanicheke wanidharau, Yesu wangu ni kimbilio. Yesu ndo kimbilio eti. Unawakimbilia wakina nani? Kuna wengine mpo hapa ni hodari wa kukimbilia vikundi. Mwenyekiti wa kikundi, kuna kitu huko. Wewe unamkimbilia mwenyekiti wa kikundi, mkimbilie Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani.